Mambo vipi mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, ni siku nyingine tena ambayo tunakutana katika kijiwe cha burudani kwenye unit ya Sports and Arts, sehemu pekee ambayo tunapiga story mbalimbali kuhusiana na tasnia ya muziki, lakini pia tunaangazia wasanii mbalimbali juu ya safari yao muziki na aina ya muziki ambayo wanafanya. Kupitia Fahamu Zaidi Channel utakwenda kufahamu aina mbalimbali za muziki, lakini pia utakwenda kufahamu wasanii hasa wale wachanga jinsi gani wanaweza kufight katika kufikia yale malengo. Ndani ya kijiwe cha burudani utakuwa na mikosa ni Justin mwanzo hadi mwisho. Kwamba show nzima inadhaminiwa na Fimbo ya Mnyonge Carpenter Specialist ambao ni wataalamu wa kutengeneza furniture mbalimbali za ndani lakini pia za ofisini. Hapa nazungumzia vitanda, meza, makabati pamoja na vitu vingi sana. Ukifika Afrikana Jogoo pale kituo cha daladala, basi ukishuka utaweza kuwaona na kuona bango lao kubwa. Ukifika pale watakuhudumia vyema kabisa na kukupa kile ambacho unastahili na kuweza kuifanya nyumba yako ipendeze na kutisha kinoma noma. Ndani ya Fimbo ya Mnyonge Carpenter Specialist unaweza kuwasiliana nao kwa namba zao ambazo zinaonekana hapo chini ya runinga yako. Bwana, hiki ni kijiwe cha burudani ndani ya Fahamu Zaidi Channel. Leo tuko naye Kino Music, mmoja wa wasanii ambao wanakuja vizuri katika tasnia ya muziki, hasa katika ule muziki ambao unakosha mioyo. Nazungumzia live performance na muziki ambao ni slow. Yeah, ukiusikiliza lazima tukuguse ndani ya moyo wako. Tuko naye hapa kupitia Fahamu Zaidi Channel, utakwenda kumfahamu zaidi ni nani, aina yake ya muziki anaofanya, safari ya muziki utakwenda kufahamu hapa hapa. Ndio maana tunakwambia hiki ni kijiwe cha burudani, na sisi tunakwambia we make the world better place. Basi hatukosei, twende sote tuweze kumfahamu Kino Music.
Hey, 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 hey. No, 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 no. Hey, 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 hey. Dogo nilichopata nilikula nawe, sikushare na wengine, nikakuthamini nikakupenda we, ingawa utamu walipata wengine. Hey, hey. Hivyo kuiona thamani ya pendo langu, maana hutaki kuniona na unasema niende zangu. Hey, moyoni mwako umenifuta na kunisafisha kama jiki. Sasi bora tusingenipenda kuliko kunifanya kama hivi. Ile historia tamu ya mapenzi na wewe.
Bwana Kino Music, mambo vipi?
Kama kawaida kakana.
Shwari kabisa.
Fresh kabisa.
Karibu sana ndani ya Fahamu Zaidi Channel, karibu sana ndani ya kijiwe cha burudani.
Asante sana, najisikia nipo nyumbani. Nimependa the way mlivyonipokea. Asante sana, asante sana. Blessing kwenu.
Safi kabisa, umetisha kinoma noma. Bwana, kupitia Fahamu Zaidi Channel na kupitia kijiwe cha burudani, fans wako wanatamani kujua Kino Music ni nani, safari yake ya muziki ikoje. Hebu tuanzie hapa. Jina ni Kino Music, lakini jina halisi ni nani na jina la Kino Music limekujaje?
Ya, mimi jina halisi ambalo nimepewa na wazazi wangu, mimi naitwa James Matthew. Ya, mimi naitwa James Matthew, I mean James Matayo. Ya, lakini Kino Music ni jina la kutafutia riziki. Si unajua brother, jina la kutafutia riziki kwa na aina ya muziki ninaofanya, so nikaamua nijiite jina Kino. Yeah.
Kwa nini ulijiita Kino Music?
Kino, tukija kwenye Kino kama Kino, Kino ni kitu ambacho kina stick na kitu kimoja. Yeah, kwa sababu mimi nilikuwa naupenda muziki na napenda ni stick katika muziki niuelewe. So nikapenda kujiita hivyo kwa sababu tukizungumzia Kino kama Kino, Kino kwa Kiswahili ni kama kitu kama gundi. Yeah, so kitu ambacho kina stick na kitu kimoja. So nikaamua kujiita hivyo kwa sababu mimi napenda sana muziki, nipo deep sana katika muziki. Yeah.
Kwa Kino ni kama bundi.
Gundi, gundi, gundi.
Gundi.
Yeah, gundi.
Bwana, nikajua moja ya majina ya wanyama kama ilivyozoeleka kwa baadhi ya wasanii. Nataka tufahamu muziki wako wewe umeanzia wapi?
Ndio. Muziki wangu mimi nimeanzia, I mean nilikuwa darasa la 7. Yeah, nilikuwa tangu nipo darasa la 7 nilitokea kuupenda muziki. Ilikuwa 2018. Nilikuwa napenda sana muziki. Yeah, 2018, 2019 ni miaka ambayo nimetumia sana kuelewa muziki. Kuna baadhi ya katika zile holiday nilikuwa naendaga kwenye vyuo fulani fulani, naenda kupata material tofauti tofauti na muziki, ya, kabla sijaanza kuingia studio kurekodi muziki. Yeah. So muziki nilianzia hapo, hiyo ndo safari yangu ya muziki. Yeah. Lakini nilikuwa napenda sana kusikiliza watu wanachokifanya, wanakosea wapi, ili mimi kesho kesho kutwa nikianza muziki ninyooke moja kwa moja nisikosee. Yeah.
Ni aina gani ya muziki ambao ulianza nao na ndo huo huo ulionao sasa hivi au umebadilisha?
Ya, muziki ambao nilianza nao na ndo huo ambao Ninaendelea nao mpaka sasa hivi. Sababu napenda muziki ambao ipo slow sana, ambao inateka hisia. Yeah, muziki ya mapenzi, yeah, kama akina Mario, yeah, akina Lody Music, yeah, muziki ambayo ni muziki ambayo inahusu hisia za mapenzi. Yeah, kwa sababu hisia za mapenzi ni hisia ambazo zipo popote duniani, yeah, sio kwa kilema, sio kwa kipofu, sio kwa tajiri, sio kwa maskini. So ni hisia ambazo zinafika mbali sana, top of the world. Yeah, so nilipenda kuimba hiyo style ya muziki, yeah, muziki fulani ya pop fulani, zuku fulani hivi, yeah.
Muziki wako, kuna ule muziki mwingine unakuta mtu anaanzia kuimba jukwaani na kuna wengine moja kwa moja wanaanzia studio. Wewe muziki wako ulianzia wapi?
Mimi nilianza, nilikuwa napenda nyimbo fulani na iperform, nyimbo fulani na iperform. Yeah, I mean nilianza kuimba live performance zile wanaziita. Yeah, nilianza kuimba live performance katika bar tofauti tofauti, katika matamasha tofauti tofauti. Nilikuwa naenda pale na labda nachagua nyimbo ya msanii fulani, huwa naiperform pale, yeah. Hivyo ndivyo nilivyoanza muziki wangu kabla ya kuingia studio. Sababu nilikuwa nafanya hivyo huku ninaendelea kujua muziki zaidi ili siku nikiingia studio nifanye unyama sana. Yeah.
Kwa hiyo ulianza na live performance.
Yeah, nilianza na live performance sehemu tofauti tofauti, nilikuwa naitwa naenda naimba, naitwa naenda naimba, yeah. Na watu ndipo walipoanza kunijua kwamba nafanya kitu fulani. Yeah.
Bwana, inawezekana ushaitembelea baadhi ya maeneo ya starehe kama bar hivi, baadhi ya hoteli, ukakutana na baadhi ya wasanii wanaimba, wanaperform na wanakuburudisha na kukufanya kama unakunywa kinywaji basi unywe kwenye ile ladha ambayo mwenyewe una enjoy na unaburudika taratibu, au kama uko na mtu wako wa karibu basi una enjoy. Tuko naye hapa, nataka nifahamu zaidi juu ya live performance ambayo huwa unaifanyaga kule, muziki ule ukoje, kupitia Fahamu Zaidi Channel, kupitia Kijiwe cha Burudani. Muziki ambao huwa mnaufanyaga kwenye maeneo ya starehe zaidi, mapokezi yake yakoje?
Mapokezi siwezi kusema ni makubwa sana au ni madogo sana, lakini ni ya wastani ambayo yanakupa moyo kwamba unaweza, na yanakupa motisha kwamba kama unaweza kufanya nyimbo ya watu hivyo na watu wawili watatu wanne wakapenda the way unavyo perform, why usifanye cha kwako? Yani, so ni mziki ambao nilikuwa naufanya na ukanipa push kwamba why ninaimba nyimbo ya Diamondplatnumz, why naimba nyimbo za Mario na zinatamba, eh? Na zinatamba na nikiimba nikiziperform fresh zinajulikana. So nikaona nifanye na mimi cha kwangu. Yeah. Mapokezi huwa actually sio makubwa sana kwa sababu ni wachache sana ambao wanapenda kusikiliza, kwa sababu ni kitu cha mtu naona kirudia kuperform, so wengi huwa hawakipendi kiivo, lakini watu wengine ambao wanapenda muziki fulani ya taratibu huwa wanafurahi. Yeah, mapokezi si makubwa sana, ni ya wastani, lakini tunashukuru Mungu hivyo hivyo. Yeah.
Kwa ni kama remix hivi lakini katika form ya live.
Yeah, ni kama remix. Pia sometimes huwa tuna mix nyimbo, unakuta Mario na mtu fulani, yeah, hivyo tuna mix. Yeah, ni kama remix tu. Yeah.
Bwana, wimbo gani ambao uliperform live na watu wakawa wamevutiwa sana na wakapenda ule wimbo, na kwa namna moja ama nyingine na wewe ulikupush kuendelea kusupport au kuungana pamoja kufanya huo muziki wa live au huo ambao mnaofanyaga kwenye hizo sehemu za starehe?
Nyimbo ambayo niliperform na watu wakapenda, wakajua sauti yangu, wakaelewa the way ninavyoweza kuperform, ni nyimbo ya Ditto, Tushukuru kwa Yote. Nilikuwa napenda sana kuimba sehemu tofauti tofauti kwa sababu ni nyimbo ambayo ya zamani, afu ni nyimbo ambayo ni nzuri sana kwa kipindi hicho cha zamani, ilitembea sana. So nikawa napenda kuimba, na pale nilipokuwa naimba nilikuwa napenda sana kudedicate kwa wale watu wazima, ya kwa sababu ni watu ambao wataelewa kitu ambacho nakifanya. Yeah. Yeah. Nyimbo ya Ditto inaitwa Tushukuru kwa Yote. Yeah. Nilikuwa napenda sana kuimba nyimbo sehemu tofauti tofauti. Nilikuwa naimba nyimbo ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini lazima hiyo nayo niingize, sababu ni nyimbo ambayo ilikuwa ni nzuri sana kwa kipindi cha nyuma kidogo. Yeah.
Ulifanya live music hizo katika sehemu za starehe kwa muda gani?
Nilifanya kwa muda kama miezi 9 hivi, ya kwa sababu 2018, 2019 nilikuwa hii miaka nilikuwa naitumia kuelewa sana muziki. So katika 2019 pale kuna miezi kadhaa hivi ndio nilikuwa natumia kwenda katika kufanya hizo live performance. Ndipo ambapo 2020 nikaanza sasa kuingia studio na kutoa nyimbo zangu mimi kama mimi. Yeah.
Sasa hivi ushatoa ngoma ngapi ambazo umeingia nazo studio ushatoa?
Mpaka sasa hivi kutokana na tangu nilivyoingia 2020 mpaka sasa hivi nina nyimbo mbili ambazo nimezitoa.
Yeah, ndo ambayo leo I mean nimetoa moja, lakini ya pili nasema nimeitoa kwa sababu natoa leo usiku, yeah, saa 2 na nitaifanya exclusive kidogo.
Bwana, sasa kupitia kijiwe cha burudani inawezekana wewe unawaonaga tu wale watu ambao wanafanya ile live performance kwenye maeneo ya starehe. Sasa unajua changamoto zake, mimi nataka nijue kupitia Kino Music changamoto gani ambazo huwa mnakutana nazo pale?
Changamoto kama changamoto ambazo watu tunakutana nazo ni kwamba unaweza kuta mnaitwa mkaperform, you know? Yeah, mnaenda mnaitwa mnaperform. Ila mnafika pale mnaambiwa labda umejiandaa, unakuta wiki nzima unajiandaa kwa sababu mara nyingi huwa kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Yeah, kwa sababu hizo sehemu za starehe huwa ndo zinakuwa zipo kasi sana siku ya wiki, I mean weekend. So unaweza kukuta mnaitwa mkaperform, so unajiandaa, unafanya mazoezi, unaweka sauti fresh kila kitu, lakini unafika pale unaambiwa unakanseliwa kwamba no, tunataka watu watatu. Yeah. So huwezi kufanya chochote kwa sababu ni sehemu ya kwao, wamekuita wao. So huwa inatukata sana, unakuta mtu unajiandaa, unajiandaa kweli kweli, unaweka nyimbo zako, dedications zote, lakini bado unakuta inakufelisha. So ni changamoto kubwa sana kwamba unaonekana kwamba labda sijui ndio nimekataliwa, wao wamechukuliwa wale watatu. Yeah. So hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo sana. Yeah.
Na connection huwa mnapataje kwamba leo una perform sehemu fulani? Je, wewe unaenda kuomba au mna kiongozi ambaye huwa anawastua kwamba leo tuko sehemu fulani, tuko sehemu fulani,
Nahisi ni kuishi na watu vizuri tu, yani wasanii wenzangu. I mean, yeah, ni wasanii wenzangu ambao huwa tunashtuana tu, hey, kuna sehemu fulani naenda kuperform kesho, kuna watu wawili wanahitajika, au njoo tuwe company. Yeah, hivyo. Lakini mara nyingine huwa tukiwa tuna perform labda sehemu fulani, huwa tunaacha namba zetu, mawasiliano yetu pale. Yeah, so huwa ikitokea chochote, either yule tuliyemwachia, hata kama sio pale ambapo anafanyia kazi, labda ana sehemu, ana rafiki yake, wana sehemu yao, amini bar, wanataka watu wa perform, huwa anatuconnectia. So hivyo huwa tunaachaga mawasiliano yetu na kushtuana marafiki kwa marafiki.
wanawalipa?
Yeah, na wanatulipa, yeah, wanatulipa chochote kitu hivyo, huwa tunapata blessing na sisi kidogo, huwa wanatulipa. Yeah.
Yeye kutana na changamoto hivi, labda unaambiwa leo watu walipi nini?
Yeah, hiyo ipo, lakini unaichukulia fine kwa sababu kuna kitu unakipambania wewe mwenyewe, kwa sababu ni kipaji chako. So kwa sababu unajua ni bora ufanye usilipwe kuliko kutofanya kabisa, kwa sababu leo ulivyofanya hujalipwa, kuna kitu umejitengenezea, lakini kuna mtu kajua kabisa kwamba anajua. Siku yoyote unajua, you never know, kitu chochote kinaweza kutokea baadaye. Mtu umekaa tu umechill home, unapigiwa simu, bwana dogo, wewe ndio uliperform sehemu fulani, njoo. Yeah, ipo hivyo. Hii inatokea sana, huwa sometimes atulipe, nakwambia mimi sijaona mlichokifanya leo. Umeona? Yeah, ipo hiyo. Lakini watu wamefurahi, unashangaa watu walifurahi, lakini mtu unasikia mimi sijaona ulichokifanya. So unaishia kuambulia zile hela ambazo watu walikutupia pale mbele. Yeah.
Hakuna mtu ambaye ashawahi kufuata labda kwamba nimependa the way unavyoimba nini labda?
Wapo, lakini wengi ni wale wanakuhamasisha tu kwamba nimependa, lakini hakuna next kinachotokea. Yeah. Yeah, hakuna, yani nimependa tu, nipe namba yako, unachokifanya, maana huwa tuna clip zile tunazirekodi. Yeah, unakuta kuna mtu anaturekodi pale, nipe clip baadaye niwarushie marafiki zangu hivyo, lakini hakuna next kwamba vipi tunafanyaje tena, usha perform pale, hakuna kushtuana, ni pale pale tu, inaishia pale pale kwamba nimependa ulichokifanya. Yeah.
Bwana, safi kabisa. Nikukumbushe hiki ni kijiwe cha burudani ndani ya Fahamu Zaidi Channel show ambayo iko chini ya udhamini mkubwa na mnono wa Fimbo ya Mnyonge Carpenter Specialist, ambao ni wataalamu wa kutengeneza furniture mbalimbali za ndani na za ofisini. Nazungumzia makabati, vitanda, meza pamoja na vinginevyo vingi utavipata ndani ya Fimbo ya Mnyonge Carpenter Specialist ambao wanapatikana Afrikana Jogoo. Ukifika tu pale kituo cha daladala, wewe wapigie kwa namba ambazo zinaonekana hapo, watakupokea vizuri na watakuhudumia vyema kabisa. Bado tuko naye Kino Music hapa tukijaribu kuangazia safari yake ya muziki, lakini pia na mambo mbalimbali ya kimuziki unayafahamu ndani ya Fahamu Zaidi Channel ukiwa na mimi Kosan Justin. Bwana Kino Music, sasa nataka tuzungumzie ngoma yako mpya ambayo unakwenda kuitambulisha leo, ngoma ya Moyo.
Yeah. Moyo ni ngoma ambayo ni idea ambayo ilikuja kutokana na situation ambazo zinakuta watu wengi, na mimi pia ishawahi kunikuta. Yeah. Unakuta unapenda mtu, unapenda deeper kabisa, yani unapenda kabisa, unacare kila kitu kwake, lakini mtu mwisho haoni thamani yako. Yeah. Ni maumivu makubwa sana, ni maumivu makubwa sana. Na hayo maumivu yote yanatokana na moyo, kwa sababu moyo ndio uliopenda na moyo unaumizwa. Yeah, yani tungesema kwamba kila mtu Moyo labda sehemu ya kupimwa hivi, wengi wameumizwa sana, au iseme kwamba hapa duniani waishi watu ambao hawajaumizwa na mapenzi. Unaweza kukuta tukabaki wawili tu, unajua, yeah. Wengi wameumizwa sana na mapenzi, yeah. So nimeamua kuelezea kwamba moyo ni kitu ambacho kinatamani lakini pia kinaumizwa, lakini huwa hakikomi. Kuta tena kinapenda tena kinaumizwa, yeah. Hivyo so nilipata hiyo idea nikasema hivi huu moyo una nini? Ya, una nini huu moyo? Why unapenda unaumizwa lakini bado unaendelea? Yeah. So nimeongelea, lakini kitu ambacho nimeongelea kabisa ni pain of love. Yani nimeongelea maumivu ya mapenzi. Yeah.
Bwana, nadhani maneno umeyasikia tu kidogo tayari ukaanza kupata shauku ya kujua kwenye moyo kuna nini, kwenye hiyo ngoma ya moyo kuna nini. Sasa mimi sitaki nikumalizie utamu. Kupitia Fahamu Zaidi Channel, kupitia Kijiwe cha Burudani, atakwenda kutambulisha wimbo huu hapa, lakini pia atakwenda kuperform hapa hapa. Utakwenda kumjua ni nani ambaye ameproduce huo wimbo. Bwana, mimi ngoja nimwachie mic ili akupe hiyo ladha, ladha ya moyo. Karibu sana.
Mimi naitwa Kino, naitwa Kino Music, lakini wengi wanapenda kuniita Kino. So today nimededicate kwanu, nimekuja kutambulisha ngoma yangu inaitwa Moyo. Yeah, inaitwa Moyo. Inapatikana kwa all digital platform, to my YouTube channel, to my Insta Music na kote huko. Nyimbo yangu inaitwa Moyo. So make sure una subscribe to my YouTube channel ili usipitwe na ngoma yangu. Yeah, right now.
Amesema nitaki, anataka wenye notes, nikakubali sawa.
Amesema nitaki, anataka wenye notes, nikakubali sawa.
Penzi huzuni, majonzi, ukiplus na mikosi, yani vibaya vibaya.
Penzi huzuni, majonzi, ukiplus na mikosi yani ya vibaya.
Nilimuweka akilini moyoni, mbona ghafla mwenzangu simoni? Ama mapenzi yamesepa moyoni, au ndo kila mtu ana lake mboni? Oh, moyo nakubali yamekwenda, lakini moyo una maumivu. Oh, moyo asijasema nanipenda, moyo shachoka maumivu. Oh, moyo au ina maana mvumilivu yangu maumivu. Oh, moyo nitapenda mwingine, ila sitosahau maumivu.
Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, natumaini umeweza kuenjoy ngoma ya moyo kutoka kwake Kino Music.
Kiza kinene na mbele sio zoruba maumivu moyo, uvumilivu mbivu sizioni.
Bwana, ni bonge moja la ngoma ambalo ukilisikiliza we mwenyewe basi linakutachi.
Mbona mapenzi yamenitesa jamaa, nikikumbuka chat, nikikumbuka kiss, nikikumbuka mwanzo alivyokuwaga peace, nikikumbuka love jamani, zile lips, everything is gonna change, eti leo ana cheat.
Ni ngoma ambazo always zinagusa maisha ya watu, ni vitu ambavyo ni halisia vinatokea katika jamii. Bwana, Kino Music, nataka uambie fans wako ni jinsi gani wanaweza kuipata ngoma kama hii hapa kwenye platform social media mbalimbali ambazo unatumia, wanaipataje ngoma?
Moyo nakubali yamekwenda, lakini moyo una maumivu.
Okay, kwa YouTube channel unaandika Kino Music Moyo.
Moyo sijasema nanipenda, moyo shachoka maumivu.
Yeah, pia last song pia unaweza kuandika Kino Music acha iwe. Pia kwa Instagram account natumia official Kino, official Kino, no space, official Kino underscore TZ.
Moyo au ina maana uvumilivu yangu maumivu. Moyo nitapenda mwingine, ila sitosahau maumivu.
Pia Facebook natumia Kino Music. Pia kwa Audiomack, SoundCloud, kote unaweza kuandika tu Kino Moyo au Kino acha iwe, inakuja. Yeah. Patikana huko pia kote huko. Boomplay soon itakuwa Boomplay pia kwa sababu kuna process tunazifuata. Yeah, itakuwa kote huko. Yeah.
Bwana, mimi nataka nihitimishe na Kino Music. Kitu gani cha mwisho ambacho ungependa kuambia fans wako?
Yeah, kitu ambacho napenda kuambia fans wangu ni kwamba support tu, support, kwa sababu na vitu vikali sana. Natamani vije, lakini bila support yenu havitaenda sehemu yoyote, vitaishia hapa hapa. Nitaishia kuvisikiza nyumbani na marafiki zangu. Yeah. So support ili viwepo worldwide. Yeah, viwepo worldwide.
Kiza kinene na mbele sioni, zoruba maumivu moyo, uvumilivu mbivu sizioni.
Yeah. So nilikuwa nahitaji tu support kutoka kwenu, support kama nyinyi, watu kama nyinyi. Tunapenda sana vitu kama hivi kwa sababu ni vitu ambavyo vinatupanulia wigo, vinatutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine.
Mbona mapenzi yamenitesa jamaa, nikikumbuka chat, nikikumbuka kiss, nikikumbuka mwanzo alivyokuwaga peace, nikikumbuka love jamani, zile lips, everything is gonna change, eti leo ana cheat.
Mimi naamini, I think kwamba baada ya hii kuna baadhi ya watu wataongezeka katika huko media zangu, wapi huko kwenye social media. Yeah. So ni kitu ambacho mnatupush sana kutokana na hivi.
Moyo nakubali yamekwenda, lakini moyo una maumivu.
Yeah, thanks, thanks.
Bwana, karibu sana ndani ya Fahamu Zaidi Channel siku nyingine tena.
Moyo sijasema nanipenda, moyo shachoka maumivu.
Asante sana, tutazidi kuwasiliana. Yeah.
Hivi ndivyo tunavyohitimisha show ya Kijiwe cha Burudani ndani ya Fahamu Zaidi Channel, na nikukumbushe hii ni Sports and Arts Unit ambayo ilikuwa inazungumzia masuala ya burudani na sanaa na muziki kwa Ujumla.
Moyo au ina maana uvumilivu yangu maumivu. Moyo nitapenda mwingine, ila sitosahau maumivu.
Ulikuwa nami Cosan Justin ambaye nilikuwa naye katika kijiwe cha burudani, na siku zote nitaendelea kuwa nawe ndani ya kijiwe cha burudani. Kama bado hujasubscribe Fahamu Zaidi Channel, nenda sasa, nenda ka subscribe, bonyeza kale kalama ka kengele ili uweze kupata taarifa zote ambazo zinatoka ndani ya Fahamu Zaidi Channel. Tunakwambia we make the world better place. Kufikia hapa sina la ziada, asante na kwaheri.
Kiza kinene na mbele sioni, penzi zoruba maumivu moyo, uvumilivu afu mbivu sizioni, mbona mapenzi yananitesa jamani. Nikikumbuka chat, nikikumbuka kiss, nikikumbuka mwanzo alivyokuwaga peace, nikikumbuka love, jamani zile lips, everything is kinda change, eti leo ana cheat. Hey, oh, moyo nakubali yamekwenda, lakini moyo una maumivu. Oh, moyo asijasema nanipenda, moyo shachoka maumivu. Oh, moyo au ina maana.